Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya, naitwa Robert Kaliae, ni kocha wa timu hii ya Under 20 na 18 ya Tanzania. Kwa ufupi, hali ya timu sio mbaya sana, lakini binafsi nakiri kwamba nimezidiwa na uzoefu. Wachezaji wetu hawana uzoefu kwa sababu wametoka kwenye vilabu na changamoto ya mazoezi, changamoto ya mashindano mbalimbali hawana, na wamekuja kupambana na mashindano makubwa kama haya. Nchi zetu za Uganda na Kenya wana experience na nafikiri kwamba kwao kuna vilabu vingi wanacheza mashindano mara kwa mara. Kwa hiyo nakiri kwamba nimezidiwa na uzoefu katika mashindano haya, hasa kwa vijana wangu. Wao wamejitahidi kama wao, hiyo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, changamoto ilikuwa ni tumekutana kwa muda mfupi sana. Tumekutana kwa muda wa siku 4 tu, ambapo itakuwa sio sahihi. Tulipaswa kukaa at least siku 14 kuangalia mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja na kuangalia nini cha kufanya, lakini tumepata fundisho kwamba tumekaa kwa muda mfupi na matokeo yake ni haya, ambapo tumepoteza medali nyingi sana za dhahabu, tumeambulia medali za sana za silver pamoja za bronze. Kwa hiyo hali halisi ndio ya mashindano yameisha. Kwa hiyo tuangalie siku ya kesho, ya siku ya pili itakuwa kwaje katika michezo iliyobakia.
Tumechukua medali moja ya dhahabu mpaka sasa hivi ya long jump, si ndio?
Ndio.
Labda unazungumzia yule mtoto alikuwa na kitu gani cha ziada?
Kutoka mwanzo niliamini hilo kwamba atashinda ile mita 100, mita zile za long jump, kwa sababu nina experience nayo.
Long jump.
Nilianzia nayo kwenye mchezo wa mita shumta umeseta kule Tabora, na vile vile nilimchukua kwenye michezo ya FEASSSA Arusha. Kwa maana hiyo Elia ana experience ya kucheza mbio fupi na kufanya mazoezi kwenye klabu chake mara kwa mara kule Arusha, anaruka kila saa. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo nilijua hilo kwamba Elia atapambana. Leo bahati mbaya tu kwenye mita 100 anasema kwamba alichelewa kutoka mita 10 za mwanzo zile, ndio maana alikuwa mtu wa tano. Lakini nilijua kwamba katika dhahabu kwenye long jump atajisawazisha na kweli tumpata medali ya dhahabu.
Na Tanzania hatuna na historia ya hii michezo ya miruko na mitupo, na tunaona kuna kijana kama huyo anafanya vizuri. Unawaambia nini sasa
Sasa hilo ni jukumu letu sisi kwamba shirikisho na serikali kwa ujumla kupitia baraza la michezo kwamba wale vijana wanajitokeza hasa hasa michezo ya field events, kwa mfano kuruka, kurusha na nini, tungeweza kubuni mbinu ya kuweza kuwaweka mahali kuweza kuwaendeleza, kwa sababu wenzetu nchi zingine Kenya na nchi zingine za Ulaya wameanza na hilo. Sasa sisi tubuni mbinu kwamba tunafanyaje, tuwapeleke wapi angalau kwa karibu mwaka mzima wao wanafanya mazoezi ya field events ya kuruka, kurusha na hali kadhalika. Kama tutashindwa kwenye mbio fupi, basi tuelekeze sasa kwenye nguvu ya kwenye mchezo ya nje ambayo tunaita field events.
Kwa majina anaitwa Brave George, ni mkazi wa Mbeya. Pia nashukuru kwa mashindano haya ya East Africa. Tumejitahidi kwa mbio hii ya relay mpaka tulipofika hapa. Pia namshukuru Mungu, mazoezi tumefanya vizuri, maandalizi tulifanya vizuri. Na maandalizi yalikuwa ni mazuri na mazoezi pia. Kwa tunamshukuru Mungu kwa kile alichotupa.
Tumeona pale ilikuwa ni Mkenya, Mzanzibari, Mtanzania, Mkenya, Mzanzibari, Mtanzania.
Naima.
Labda ilikuwaje wakati mpo kule uwanjani? Walio technique zao walizotumia zilikuwa ni zipi?
Okay. Tekniki alizotumia ni matokeo tu ya uwanjani.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama, hakuna aliyeumia. Kikubwa ni kwamba tumeshinda, ndio tumechukua goldi kwenye mashindano makubwa, tumewapiga wapinzani wetu wa Kenya ambao ndio walikuwa wanaongoza tokea asubuhi, ila mwishoni tumefanya vizuri zaidi.
Tunaanza na tekniki gani? Ulitumia tekniki gani pale wakati unampa dada hapa kijiti?
Tekniki niliyoitumia, nilikumbuka refa kocha wetu uwanjani anavyotufahamisha, usimkimbie unampelekea kijiti na wala yeye asikukimbie. Pima tekniki yake vizuri na ukifika mpe morali ya kutosha. Hicho ndio nilichofaidi mimi kwa sababu nimemwezesha na amefanya vizuri.
Dada ulitoka spidi sana. Ilikuwaje yani pale mpaka unamwacha yule Mkenya tunakuona unakuwa yani umekuwa mbele, ile iliongeza morali sana.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukamwacha yule Mkenya?
Mambo yote ya mazoezi tu kujiandaa.
Na dada hapo wakati unapewa kile kijiti sana unakuja kumpa mtu wa mwisho.
Nilikumbuka tu maneno ya kocha ambaye anatufundisha uwanjani. Kasema lazima tupambane, tunakuja kuitetea nchi yetu.
Aliwaambia.
Kwa hiyo lazima tupambane. Kuna Wakenya huku wanakuja. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwapiga wapinzani wetu.
Na swali la mwisho, wakati mnachuana sasa kwenda kwenye finishing, kulikuwa ni wewe na Mkenya, wewe na Mkenya, ulimwangalia pembeni kidogo kwamba anakuja huyu niongeze speed, ama ilikuwa ni wewe tu unaangalia mbele?
Hapana. Hapana, nilichokuwa naangalia ni mwisho tu kumaliza ili kuitetea bendera ya nchi yetu.
Na mnawaambia nini sasa Wazanzibari wanaenda kuwapokea na gold yetu?
Tunamshukuru kwanza rais wetu Mwinyi kwa kusupport mpaka tumefika hapa, na tunamwambia tunamletea ushindi.